Ndio ilikuwa ndoto yangu, haki ya Mungu.
Ndio ilikuwa ndoto yako?
Kwa siku nyingi sana nilitamani. Hata leo hii ukienda kanisa la Kwale Catholic, ukienda uulize wale vijana wa altare, wakati wetu utaambiwa Chimera na mimi naitwa Jackson Mutisia na Steven Mutai ndio wangeweza kuwa mafadha ama mapadri kutoka Kwale.
Watasema priest.
Lakini sote tulizama, sote tulizama.
Nyote hamku, hakuna mwenye alikuwa padri wakati huo baada ya utumishi.
Ndoto yangu kuu haswa nilikuwa ni kukua priest wakati.
Ilibadilikia wapi hii ndoto? Hebu nisikie hii story.
Nafikiri nilianza kupata fikra tofauti nilivyojiunga na shule ya upili. Niliitwa shule inaitwa Kenyatta High School Mwatate, Taita kule. Na nilipofika pale nikachaguliwa kama library prefect nikiwa form 1. Haijawahi tendeka katika historia ya shule ile. Ni nadra sana kupata form 1 amepewa cheo either library prefect ama nini.
Ambaye ni library.
Tulikuwa tu ni class monitors, wanapatikana class monitors za kawaida. Sasa mimi ile hali ya kuwa library prefect, wale wanafunzi wenzangu wakaanza kunizira. Wakauliza, iweje Chimera wewe umefanya library prefect hata kama unapita mtihani? Nilikuwa nafanya vizuri sana. Nilikuwa sikosi nambari 1, 2, 3.
Wakaona ni kama hai, kumaanisha hapa ulikuwa sawa.
Tangu darasa la kwanza. Tangu darasa la kwanza hadi form 4.
Na hata kwa leo.
Nashukuru Mungu nilikuwa vizuri. Hata kwa leo. Mimi ni wakili hata kwa leo. Sasa ile hali ya kuzirwa na wanafunzi wenzangu ilinilazimu mpaka nitoke shule. Nikahama ile shule nikaenda shule nyingine inaitwa Ribe Boys. Na pia pale pia nikahama nikaenda shule nyingine inaitwa Shimo la Tewa on my third year. So nimesoma shule tatu za upili kwa miaka 4.
Za upili.
Na katika ile hali ile nikawa ninapigania haki za wanafunzi na kutaka kujua kwa nini walimu wanatunyanyasa kama wanafunzi, na nikahusika sana katika masuala ya kabisa kabisa.
Yaani you were an activist katika shule ya upili.
Ndio pale ile swala la kuwa priest likanitoka, nikaanza kufikiria mambo ya kuwa wakili.
Ukaanza kuona mambo ya uongozi.
Yes, na uongozi na uwakili. Nikajipata pale. Naam.
Wakati huu ukafanya mpaka wakati ukiwa pale na ukaamua kwamba I will champion the rights of my fellow students. Ukatoka ukikwenda university, sasa mawazo yalikuwa yanawazia nini? Ulikuwa unawazia kwa nini now that mambo yamebadilika?
Sasa university, nashukuru Mungu niliitwa kwenda kusomea somo la sheria. Sasa mimi ni mwanasheria. Nikafika pale kufanya sheria, na nilipofika tu university mwaka wa kwanza nikajipata katika siasa ya uongozi.
Mwaka wa kwanza.
Mwaka wa kwanza.
Alright. Ni wewe ulikuwa mwanasiasa tu.
Ni ari tu ya kutaka kuongoza wenzangu.
Na ikizingatiwa umetoka kule ndani.
Na nimetoka kule ndani. Naam. Nikasimama kura ya SONU 2009 nafikiri. Nilikuwa nasoma na wenzangu akina Babu Owino, David Osiani, wote ni wabunge kwa sasa. Naam. So nikapata kura pale na kwa bahati mbaya nikafukuzwa shule tena.
Kipi kilikufanya ukafukuzwa?
Siasa tu hii, mambo ya migomo, kupigania haki za wanafunzi wenzangu, tukajipata mimi na wenzangu, viongozi wenzangu tumepewa suspension.
Kwa hivyo hili lilikukosti.
Nilijipanga tu kwa Mwenyezi Mungu, nikajipanga nimerudi shuleni tena. Tulifukuzwa kama vijana nafikiri takriban vijana 10, tukiongozwa na chairman wetu David Osiani, kina Babu Owino, mimi mwenyewe na wengineo. Tukaenda nyumbani kama miezi mitatu tukaweza kusamehewa na marehemu Profesa alikuwa Magoha, Profesa Magoha akatupatia msamaha.
Magoha. Akawapa msamaha. Wakati huu ukikwenda nyumbani kuwaambia wazazi umefukuzwa kwa ajili ulikuwa unatetea haki.
Mimi sikuambia wazazi wangu kwa sababu nilijua nitawavunja moyo sana. So nilijiambia sitasema hii maneno, nitaambia tu mjomba yangu mmoja ambaye ni mwalimu hapa Nairobi, nikamweleza kwamba mjomba, nimefukuzwa shule na unafahamu masuala ya hii mambo ya.
To date babako hajaijua hii story.
Alijua juzi nilikiwa namwambia, alijua lakini hakufahamu kama nimefukuzwa shule.
Ulinyamazia.
Kwa sababu niliona nitamvunja moyo sana. Yeye hakufikiria kwamba nimekwenda shule Nairobi kufanya siasa.